Juzi juzi tu, si juzi juzi tu, si juzi juzi tu ulitaka tuachane, si juzi juzi tu ulitaka tuachane kijola meno, si juzi juzi tu ulitaka tuachane kijola meno. Ah, wanaikai melody. Si juzi juzi tu ulitaka tuachane kijola menua, mimi sa vipi unanidai wewe? Si juzi juzi tu ulitaka tuachane kijola menua, mimi sa vipi unanidai wewe? Fanya mambo yako, jua kali sina hela, kivipi unauliza njia, hata kama nkijichubua poa.
Mwanangu. Oya. Nikashangaa nani anaimba huyu? Oya.
Poa, vipi mwana?
Kumbe unafanya mwanangu?
Ah, nagusaga gusaga tu, si unajua.
Ah, mwanangu. Da. Sasa umesikia? Yaani bila kuimba leo hapa nyumbani mimi nisingejua kama unafanya.
Ah?
Eh, unajua kinoma yani.
Sababu mimi nafanya fanyaga mwanangu kitambo tu.
Ah, oya mkali kinoma. Yaani nimesikia tu nikasema hii yani kolomeo imekubali, unajua?
Ah.
Oya, kolomeo limetoboka.
Ndo hivyo blaza, yani unajua ile mimi yani professional yangu mi napenda kuimba. Napenda kuimba. Sema tu kwenye masofa kule na kwa ndo kutafuta tafuta.
Na kule unajishikiza sikiza kupata hela za kula.
Yani mimi napenda kabisa kuimba ile lili. Sema changamoto inakuja nini? Yaani mziki naoimba mimi huu wa mtaani, singeli, si unajua.
Umesikia? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sawa. Kwanza mimi nilivyokusikia tu una kitu. Tena kikubwa.
Eti.
Sijui umeelewa? Kitu kikubwa yani kama Mungu ule wakwambia uimbe hapa nje. Unajua nikwambie kitu kimoja? Watu mnaweza mkakaa hivi pamoja miezi kibao msipopiga story hapa msipojuana. Yaani hauwezi kujua huyu ni nani huyu nini. Sawa? Lakini kiukweli kabisa. Mungu kweli mkubwa yani. Yaani Mungu kama mkubwa kinoma. Yaani leo umeimba hapa ili tu mimi nikusikie.
Mbona mimi naimbaga najirekodigi nini? Kuna wanangu fulani walikuwaga na studio hapo kati nikarekodi rekodi ya. Baadaye ugomvi ugomvi nyimbo zenyewe hata sijazipata.
Ah, kwenye game kawaida ugomvi. Kwenye game ugomvi kawaida. Sema sasa kitu kimoja. Ah, leo umefanya kitu hiki kwa mtu sahihi sana.
Kwani
Kwa sababu mimi mwenyewe unajua nipo kwenye game. Mimi industry naijua vizuri.
wewe masiara?
Yeah. Ndio maana nakwambiaje umeimba kwa mtu sahihi.
Ah? Ah, kwa hiyo brother nao naimba.
Ah, mimi sio kwamba naimba. Mimi sio kwamba naimba ila game naijua. Sawa, fitina za game, jinsi gani mtu anatakiwa afike pale, yani kumfanyia mtu branding ili awe nini vizuri. Unajua ile yes, yani kumfanya
Ah, yani kama meneja fulani hivi, si ndio?
yani
Afu nyie?
achana na madogo anacheza.
Ah, mtoto anavurugu sana.
Achana.
Mimi mwenyewe nashindwa kufanya mazoezi vizuri.
Umesikia? Yaani unajua nikwambia kitu kimoja. Mungu ndo akufanya wewe uimbe. Tena uimbe hapa. Kwa sababu bila mimi kusikia nisingejua kama unafanya.
Kwa hiyo mimi nilivyokuelewa brother, yani wewe una uwezo wa kummiliki msanii, yani uka manage nini? Sababu yani da.
Mimi hapa. Sawa, sio najipa sifa au najipakulia minyama. Yaani mimi naweza nikakushika wewe miezi sita. Miezi sita au nawasikia hao wapumbavu tu kwako. Na kwa jinsi nilivyosikia kipaji chako. Ah, wewe uko wewe msanii mkubwa unajua. Yaani wewe msanii mkubwa, wewe sio mtu kufananishwa sio na kina Jay Melody, sio na kina, yaani wewe msanii mkubwa.
Fanya hivyo tusapotiane, tupige hela, si unajua tena.
Ah, wewe biashara unajua. Sema nani sio mbaya. Mimi mwenyewe kuna msanii nilimshika, nikamsogeza sogeza, akapata jina, lakini mwisho wa siku tunajua vijana kushashika masikio na nini. Nikasaidia wasanii kama wale watatu hivi. Sawa. Na niliwashika muda mfupi.
Yeah. Yeah.
Nimewashika muda mfupi. Sasa wewe kwa mfano nikiamua kushika. Sawa, na unanionyesha kitu kama hiki, mimi naweza kukupeleka studio kali ukafanya. Sawa, kwa sababu mimi wanangu wengi, wanangu wakina Moko, wanangu wakina nani.
Alafu mimi naandika brother, wewe si unaona ngoma kibao ninazo.
Hapo mimi mnanilipaje? Mimi mnanilipaje hapo? Wewe unaandikia wapi nyimbo zako?
Naandika tu kwenye simu.
Ndio unaandikiaga wapi yani ukiwa wapi unaandika hizo nyimbo?
Nategemea nikiwa hapa home naandika
Hapa unaandikaga malipo. Sawa eh? Kama unaandikia hapa malipo. Bwana wewe kumbe ni meneja.
Mimi waga nashirikiana na yeye na
Unawashika watu na unajuana na watu. Ambako unakaa wapi?
nakaa hapa ndani.
Malipo. Malipo yanategemeana na kazi unayofanya. Umenielewa? Mimi sijajua kama nina meneja wa kushikilia shikilia watu, alafu mimi nimemshikilia, na sijajua kama nina msanii ambaye anafanya fanya, alafu anafanyia kwangu. Hiyo inatakiwa malipo.
Hata hivyo sio official, yani tulikuwa tunaongea tu.
Yaani umesikia ile swala, mimi mwenyewe sisemi hivi official kwa sababu sijaweka mkataba. Ila nilivyosikia tu mnavyodokezana na mimi nimepata idea.
Alafu ndo nataka yani kwamba bado hatujakubaliana.
Yani bado yani hatujafika
Bado hatujakubaliana kwa sababu
Nyinyi kubalianeni kwa sababu nimeshapitisha hiyo.
kule.
Nyinyi kubalianeni kwa sababu nyinyi mtakapokubaliana wote nipa mimi 15%, wote nipa 15% unachokiingiza. Sawa sawa. Hiyo nje ya kodi, sawa? Nini?
yani kwamba
Wewe nyimbo unaandikia wapi umesema? Si hapa?
Yaani hata kwenye industry ya muziki mimi sijasikia hiyo kitu
Mimi nafaidika na nini yani wewe uko?
bado yani
kwamba eti mtu kipaji chake agawane hadi na mwenye nyumba.
Sikilize, hojaelewa.
Kodi si inatosha.
Watu wakiwa wanafanya studio. Mkiwa mnaimba, mkiwa mnaandika studio, guest sehemu za starehe ndo andika. Ukiandikia nyumbani ina maana kuna utulivu, unatakiwa ulipie. Ndio kwa sababu sitaki kukuchaji kila siku, nitakuchosha. Mtu wenyewe unajitafuta. 15% kwa kila unachokiingiza.
Unajua mimi bwana kwa sijamuelewa. Mimi nikajua labda 15% hiyo kwamba na kodi hatutoi.
Yaani nje ya kodi, kodi ni pale pale, si mpangaji wangu. Lakini kumbe mpangaji wangu una shughuli nyingine. Sasa hiyo shughuli nyingine mimi napata nini?
Sasa mimi sitaki kufanya kazi ya kuingiza kipato.
Sawa. Kazi fanya. Ingiza kipato. Kwenye kipato chako mimi napata nini? Kwa sababu kipato unachokipata wewe cha haramu.
Muziki haramu?
Sana. Kwa sababu gani? Wewe hapo si unamshikilia mtu umesema? Yule mtu unavyomshikilia chochote anachokiingiza na wewe si ndio unapata?
Yaani mimi kwa sababu namfanyia mambo mengi ndio maana
Ndio mfano katika 100 wewe unapata 60, anapata 40
management yani kwamba inategemea ni makubaliano kwa sababu kwa mfano kama huyu namtoa chini kabisa sawa, kama hivi namuona hapa namtoa chini.
au 50 50. Nyinyi hapo mnaweza mkakubaliana vipi?
Mimi ndio
Umtoe chini, umemtolea kwangu. Huyu anakaa kwangu.
lakini si kwenye sanaa, yani kwamba bado yuko chini.
Au yuko chini, yuko kwenye benchi hapa afu kwangu. Kwangu umeme upo, maji yapo.
Yani namaanisha bado watu hawajamjua, yani watu
Huyu anamjua huyu.
Yaani kiufupi faza mimi sijaanza kuimba bado.
Huyu asemjua huyu nani?
Yaani mimi hii napenda tu yani.
Ila kuandika ndio umeanza kuandikia hapa, si ndio? Unapenda kuimba na kuandika unaandika hapa.
Kuandika naandikaga ila mimi sijaanza.
Mimi ndo nachozungumza hicho. Yaani wewe kutoboe usitoboe mimi hiyo hainihusu. Ninachozungumza kwenye uandishi wako wa nyimbo zako, mimi natakiwa nipate asilimia zangu kama mlabaa.
Sasa mpaka tukianza kuimba sio mbaya lakini
Wewe ushaandika? Yaani hizo ulizoandika ndo zinatosha mlabaa wangu huo. Yaani hapa mimi nazungumzia mlabaa, mimi niko kama kusota. Kuona kwa mlabaa.
aha.
Na wewe nakusimamia wewe kwa sababu mimi nitaonekana na fadhili wezi. Unajua promoter ana bipu, manager ana bipu, huyu anaweza akawadhuluma, akawadhulumu watu, lakini akapatikana hapa au akakimbia nikaonekana mimi nina shida.
basi sawa, tukianza hizo harakati sawa.
Sio tukianza mshaanza.
Mimi bado nadili na
Mimi naanza kuhesabia mwezi uliopita na mwezi huu.
Huyu hapa, yani kuna ngoma ndo anafanya majaribio kwenye simu yake, yani za kawaida.
Sawa. Kaandika tayari. Hiyo nahitaji 15%.
Yani zile kwamba anafanya mazoezi.
Umesikia sasa meneja? 15% nitawapa funguo ya geti la nyuma hii. Mkiwa mnafanya kule uani, sawa? Nimewapa na eneo. 20% 20. Hapo vipi? Na wanyonya hapo? Sasa piga tizi, tizi lakini kule uani, sawa? Hiyo sehemu nimewapa bure. Kuna hewa kule. Meneja, zingatia mkataba. 20% kwa 20.
Baba